Ndani ya Seal Classic TV kama kawis, of course, nyumba ya burudani, home of entertainment. Napiga story exclusive za kutosha, washikaji, wana, mastar au vipi bwana? Na hapa tupo na moja kati ya madada ambao wanafanya game Bongo, Haitham Kim. Ni aje?
Kama kawa.
Shwari.
Iko poa kabisa.
Hivi wewe ni pisikali ama ni shombe shombe?
Sasa hapo umenipa mtihani. Sijaelewa pisikali ni ipi, lakini I think shombe shombe inaweza ikawa inanihusu, ila sio, yani sijui hayo maneno yana maana ya vipi, yani shombe shombe na pisikali sijaelewa.
Safi. Kipindi napiga story na wewe behind the camera nikakuulizia kuhusiana na tattoos. Unazo kibao, ni ngapi?
Kadhaa tu kama 16, 15.
Zote zina
Sio nyingi kwa sababu napenda tattoos, napenda michoro, napenda arts, na especially mtu ambaye anafanya tattoo ni mtu ambaye anasupport mziki wangu. So mimi kuweza kumsupport, kuonesha ushirikiano kwenye mwili wangu, ina maana nimemwamini na nimeweza kuthamini kazi yake, and that's why nimeweza pia kumsupport. So ni Teboshen ndo mtu ambaye ameweza kuweza kuchora hizi tattoo zote ambazo wewe umeweza kuvutiwa na umeweza kuziona. So shout out kwa Niteboshen. Yes.
sawa. Kwako ni nini? Fashion ama kwa sababu ni msanii lazima uwe nazo tattoo ili tukuone wa kitofauti fulani hivi?
Ni art. Yeah, sio kwa sababu ni msanii. Mimi naamini tattoo ni ya kila mtu yoyote ambaye anapenda urembo. Kwa nini tunaona labda mabiharusi wanachora piko na nini? Mimi sikuamua kuwa na aina ile ya art kwa sababu unaweza ukachora piko kesho, mwezi, miezi miwili kafutika, inaonekana kama ina uchafu fulani. So I wanted something ambacho nikiwa nacho basi nakuwa nacho kama memory, kuwa napenda kukiona. So nikaamua kuchagua tattoo.
Safi. Chache zinaonekana, nyingine kuna sehemu ambazo nimeiona bahati mbaya tu, lakini iko wapi?
Yaani unanipa wakati mgumu kwa sababu I have been talking about tattoo, alafu muhusika ambaye anatakiwa ongelee masuala mengi sana ya tattoo kwamba iko wapi, iko wherever. I think yuko behind the camera. Sidhani kama itakuwa ni sahihi sana yeye kuongea kwa sababu nimeshaongea as kwamba ni Teboshen ndo mtu ambaye ameweza kuchora tattoo ambazo watu wanaziona. Yes, so I think inaweza ikawa inatosha kidogo kwa sababu kumweleza shabiki tattoo iko wapi, iko wapi, sidhani kama inaweza ika make sense.
Sawa. Mziki wako unaofanya kwa utaratibu kidogo, naweza kapita muda afu ukaachia ngoma, muda tena ukaachia ngoma. Kwa nini iko hivyo?
Sasa hivi nimeweza kufanya back to back kwa sababu nimeona nina ngoma nyingi sana ndani. Alafu mtu ambaye ananisupport kweli ameweza kuonesha nia na kuweka nguvu kwenye mziki wangu. Kama nilivyosema mwanzo, mtu ambaye ananisupport kwenye mziki wangu ni Niteboshen, ndio mtu ambaye anasimamia mchongo mzima kwenye production ya audio, video, promotion ya mziki, ya kila kitu kuhusu Haitham. So ameona kwa nini Haitham akae kimya ikiwa na ngoma nyingi. So anapanga process, kukutana na madirector, analipa budget ya video, tuna shoot, tunatoa. So nimekuwa nikitoa ngoma back to back.
Sawa. Ulivyotoka kwa Daxo Chal ulikaa kimya na story tulipata kwamba uliolewa pale mpaka watoto na issue nyingine kama hizo.
Of course haikuwa kimya kama hivyo kwa sababu tunaona kuna wasanii wanakaa kimya sana, wanakaa miaka 3, 4, 5. Lakini I think mimi nilichukua a couple of months kuweza tu kusettle mambo yangu ya kifamilia ili niweze pia kuendelea na harakati zangu za mziki. Of course, by that time mimi nimetoka kwa Daxo Chali, cha kwanza ambacho kiliweza kuni keep silent baada ya kukutana na mtu wangu, and so far tukawa tuna keep process za dunia, maana tusisemee mziki. Kila mtu anaweza akawa anajulikana kwenye kamera, lakini kila mtu behind ana maisha yake, ana familia yake na ana malengo yake. So nilipokutana na mtu tukaweza kupanga kusettle maisha, tunaweza tukafanya kitu gani, then nikapata ujauzito, nina watoto wawili. So niliweza kuchukua distance kidogo ya miezi kadhaa, lakini baada ya pale sio kwa sababu nilikuwa nipo nyumbani, nilikuwa pia nikiendelea na process za kurekodi. Kwa hiyo nikatoa Kigogo ambayo nilifanya na Amber Lulu, ndio ngoma ambayo baada ya kutoka MJ. Nikatoa Ni Wewe, Nipo Tayari, Nimeakanyaga ambayo ni ngoma pia ameweza kuproduce producer Bonga. So nimeweza kuachia ngoma nyingi sana mpaka kufikia sasa hivi.
Sawa. Hapo hapo kwa Amber Lulu na nimeyakanyaga pia. Nafikiri ni story ambayo ipo mtaani pia kwamba baada ya Amber Lulu kuwa naye karibu akapita na mtu wako na sasa hivi mna tofauti.
Wewe una uhakika?
Ndio maana nikasema ni story ambazo ziko mtaani na nikasema nikikutana na Haitham nitamuuliza atunyoshe.
Basi tuache hiyo story kwa sababu I think huu ni muda sahihi ambao shabiki anahitaji kujua kwenye mziki wangu nani ka produce ngoma yangu, nani ameweza kushuti video yangu, nani ameweza kunivalisha hata nimeweza kufika hapa, nani ameweza kunialika mpaka wewe umeweza kunipa hii nafasi ya interview. So I think tunaweza tukaongelea vitu vya msingi zaidi. Tuache stories za mtaani ziwe za mtaani.
Sawa. Nimeyakanyaga ina ukweli wowote kuhusiana na maisha yako ambayo unapitia sasa hivi?
Sasa hivi kwa nini unizungumzie sasa hivi? Je, ulishaona kuna situation ambayo niliongelea positive tofauti kwa mume wangu? Kwa nini unasema like right now? Sasa hivi tunaongelea utamu, tunaongelea vitu vitamu na naambia vitu nimeyakanyaga. Lakini so far ni ngoma ambayo imefanya vizuri na ni maisha ambayo nimeweza kupresent kwa watu tofauti tofauti. Inawezekana mimi leo hii napitia mazuri kwenye mahusiano yangu, lakini kuna mtu ambaye atakuja kupata nafasi ya kusikiliza labda hii interview au akaweza kupata nafasi ya kupitia kwenye YouTube channel yangu na akasikiliza ngoma Nimeyakanyaga, ikawa ndo inspiration yake kwa sababu anapitia yale maisha kwa wakati huo. So ni maudhui tu ambayo nimeweza kupresent kwa aina tofauti tofauti kwa mtu yote. Wewe mwenyewe unaweza ukawa umekuja sasa hivi lakini kwenye mahusiano yako umeyakanyaga. So it's something ambacho kinamgusa mtu yote yule.
Safi. Wasanii wa kike mnaonekana kuamka sasa hivi, lakini kolabo za msanii wa kike na wa kike chache. Kwa nini inakuwa hivyo?
Labda niseme ushirikiano hakuna, kupendana, wivu, yani tunakuwa tuna wivu fulani ambayo sio wa maendeleo, you know? Mimi nakupa mfano mzuri. Bonga ni producer, right? Na atakuwa ameweza kuwa invite wasanii wa kike tofauti. Lakini nakupa wewe sasa hivi hapa niambie ni wasanii wangapi wa kike ambao wameweza kufika kwenye party yake? Wangapi? Watano wanafika? Watatu? So unatakiwa tayari wewe mwenyewe I think umeshapata majibu. So kuna tofauti ndogo ndogo tu ambazo sisi wenyewe tunatakiwa turekebishane, tuambiane, tuwe na umoja. Na haya maswali ya kila siku kuulizana, kwa nini kolabo za kike hakuna? Kwa nini sijui, inakuwa ni kila siku. I think wasanii wa kike wenyewe wanasikiliza hizi interview kila siku, tunaulizwa maswali haya, tunaongea. So far tunatakiwa tujirekebishe, tubadilike, tuwe na umoja, tupendane. Tusipendane kwa sababu tumekutana kwenye party. Tuna vitu vingi vya kufanya. Kuna wasanii wengine, kuna mashabiki wa kike, unakuta shabiki wa kike anampenda Haitham, lakini pia anampenda labda Vanessa. So ana wish siku aweze kusikiliza nyimbo kwenye mziki wake akimsikia Haitham pamoja na Vanessa kwenye ngoma moja. So tunatakiwa kubadilika, tupendane, tufanye kazi. This is music, this is and tuseme labda entertainment. Unajua hatuwezi kuwekeana kwenye chuki kwenye maisha, unafaidika na nini? Tufanye mziki, that's it.
Sawa. Inafika pointi wasanii wa kike mpaka mnakata tamaa sasa, mnaamua kuacha music kama umemtaja Vanessa. Kuna vitu gani ambavyo ukifikia wewe unaweza ukaacha music?
Hakuna. Yani labda nife, I think ndo nahisi labda mziki wangu unaweza ukapotea, lakini kwa sasa hivi labda sio nife ama nizeeke niwe too old, unajua too old, like hata nikiweza kuswitch, hata nikipiga kinywele fulani, hata nikikata panki sionekani, so siwezi kuforce, lakini as long as kwamba nina appearance still bado nina nguvu, nina sauti, naweza kumaintain. Tunaona okay, tunaona sasa hivi Bi Kidude yule ameweza kutangulia mbele za haki, lakini tulikuwa tunaona talent yake, ni mtu mzima ambaye ameenda age, lakini still alikuwa na thamini mziki wake. So mpaka mtu ameamua kusema kwamba na quit, sisi wote hatuwezi kumjudge kwa sababu hatujui amepitia wakati gani, katika situation gani. Lakini pia mimi mwenyewe siwezi kujizungumzia kwa sababu nimeweza kukutana na mtu ambaye kwenye mahusiano yangu anaelewa kazi yangu. So ningeweza pia kukutana na mtu mwingine ambaye haelewi mziki, hajui, lakini okay, ni mapenzi, nimempenda, akaweza kunibadilisha akaniambia sitaki uimbe, sitaki ufanye mziki. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi namshukuru Mungu hata kwa mtu ambaye ninaye anaweza kusupport mziki. So kwa upande wa Vanessa siwezi kumzungumzia sana as kwa nini imekuwa hivi, ila I'm so disappointed kama msanii wa kike mwenzake kwa sababu ningependa kumuona akifanya vitu vikubwa zaidi na zaidi.
Sawa. Mimi nikupe nafasi ya kuzungumza kitu chochote cha mwisho sasa hivi kwa washikaji zako.
Kwanza ningependa kuwashukuru sana kwa support yao, lakini pia sasa hivi nimeweza kuachia ngoma mpya ambayo inaitwa Utam featuring Young Lunya, ipo YouTube na video pia ipo tayari. So wanaweza wakapitia kwenye YouTube channel yangu ya Haitham Kim bila kusahau kusubscribe. Support ndo kitu kikubwa zaidi zaidi. Mkiendelea kunisupport is the more mnavyozidi kunipa nguvu ya kuendelea kupambana. Yes.